Mbona huwa mabaya tu ukiyasema ndio yanatokea? Yale mazuri ukisema mi nataka kesho niendeshe Prado, haiji.
Yeah. Basi unajua pia
Ni mabaya tu ukiyatamka ndio yanakujia.
ukiyatamka yanakujia.
Lakini mazuri ukiyatamka, utangoja.
Eh. I think hata pia kuna hiyo uoga ya kitu hiyo, hicho kitu kihappen kwako, na unajua pia hiyo ni energy una attract. Ukisema mabaya yanakuhappenia, lakini mazuri you have to work really hard for it.
Yanakuja, imagine.
Yes.
Mazuri ni
Mazuri lazima uyafanyie kazi.
lakini mabaya hata ukikaa yatakupata. Si unaona sasa hiyo ndio challenge.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Sasa by the way bado hatujazungumzia.
Lakini pia wacha nikuambie kitu moja, Cynthia.
Naam.
Kitu moja nimekuja kuamini ni kwamba vile vile tunasema mazuri yatakuja kwa, unajua kwanza tunajiambia sisi wenyewe.
Wenyewe.
Najiambia siku moja, I'm pretty sure even the first car that you bought ulijiambia siku moja nitanunua gari na gari yangu natamani gari fulani fulani.
Moja nitanunua gari. Kweli, kweli. Fulani fulani. Yes, yes.
Na ukiangalia magari kwa barabara unakuta unaona ile gari moja yenye unatamani kwa wingi, unajiambia hii siku moja nitaipata.
Alafu unasema hii.
Kweli uongo?
Kweli.
Unasema hii gari siku moja nitaja kuiendesha siku moja.
Kuendesha ni ukweli, very true.
And eventually at the end of the day unajikuta uko na ile gari kwenye garage yako ama kwenye parking lot yako.
Ukifanya bidii maishani.
So unafanya bidii na bado you're speaking the positive things in your life.
Kweli.
Unasema hii nitaipata, na kwa kweli as determined as you are, why not?
Very true.
At the end of the day unaipata.
Unaipata, ni ukweli kabisa.
Unasema hii ilikuwa dream yangu.
Ni ukweli, na maombi pia na bidii.
Bas, na maombi pia na
Siku hizi wanasema hakuna mana inashuka kutoka heaven.
hamna, lazima you really have to work.
Na vijana kabisa, na wale vijana najua saizi unafanya kazi na vijana wengi sana.
There is no shortcut money. Kweli.
Hebu tuelezee imekuwaje 2024 kufanya kazi na vijana na saizi 2025. Vijana wetu saizi angalau kuna improvement, wanajituma na kadhalika.
Vijana wanajituma, sababu naamini wale nafanya nao kazi, mi nikiwa one of the inaitwa nini, mwelekezi wao ama Kiswahili nayo ni ngumu.
Na kazi. CEO. Wakurugenzi. Mkurugenzi wewe ni CEO bwana.
Nikiwa being their leader na naonyesha like I'm inspiring what we are doing. Unapata wengine wanajituma, they don't need to be pushed. Unaona mtu anajifanyia kazi vile inafaa.
Kabisa. Vile inafaa.
Tena mtu anatoka kule nje, unaenda wapi?
Unaenda wapi na huku nje ya jua limewaka.
Unaenda wapi? Unapata makampuni zinapunguza wafanyikazi, wewe unatoka unaenda wapi?
Unaenda wapi? Ni ukweli kabisa. Huku nje kuna waka jua mbaya sana.
So mtu anachunga kazi yake vilivyo.
Kazi yake. Kwa hivyo saizi unaweza confidently kusema kwamba vijana saizi wamebadilika, si kama wale ambao tunawajua kitambo.
Tuseme tuko hapo 50-50.
Ni 50, kuna wale ambao wako sawa, kuna wale pia ambao wana need kuwa pushed.
Ndio hiyo. Lakini wengi wengi ni wenye wanajituma.
Wanajituma. Ama kwa sababu wewe inaonekana wewe ni CEO mzuri. Ama ikifika kwa kazi pale, ama mimi nakujua nje ya ile kazi. Ikifika kwa kazi pale unakuwa na sura serious.
Wacha. Hiyo nikiongea
Hiyo ukiongea utachoma.
nitachoma, lakini nawapa mwelekezo wenye unafaa.
Ni ukweli kabisa.
Yeah.
Ikiwa ni mwelekezo mzuri unaelekeza hivyo.
Kabisa.
Na unajua tumeanza katikati na pia tumeanza mazungumzo mazuri kabisa hayo, ya kwamba pia mtu lazima awe tofauti na familia. Unajua huwezi kufata mkondo wanasema wa familia.
Kweli, kweli. Ni kweli? Yeah.
Lakini sasa story yako kidogo, japo kidogo, Kathy, ulianza vipi maisha? Naye alikuwa vipi ulipotoka kule? Umeniambia ni Meru, Meru Central, Meru North, ulipotoka huko kuna watu wanaitwa Favored Njeru, anasema anasikiza na anapenda sana, ni kama ambaye ni jirani yako huko.
Very North. Yeah. Hello, Faith.
Favored Njeru.
Oh, Favored Jerry.
Njeru, yes, yes, ni pastor.
Nice. Okay. Asante kwa kusikiza.
Ulipotoka Meru maisha yalikuwa vipi? Ama ni nini hasa by the way ni kilikutoa Meru kaja Nairobi?
Hapo kurudi nyuma kidogo, after shule, after high school, form 4.
Kweli. Form 4.
Unajua kama watu wengi, acha niseme watu wengi apart from right now, ati unapata mtu anatoka unamaliza form 4 January already tayari ushaingia college.
Unaenda college. University kweli?
So kuna wale watu wenye hawakuwa na hiyo opportunity kama mimi. Mi nakumbuka mzazi akiniambia, kumaliza form 4 kama utaendelea na masomo, we jipange kutoka hapo.
Yeah. Umeshamaliza form 4? Ujue nina
Wewe hujui utaendelea kivipi, sababu sisi tumefika mwisho kabisa, na unaangalia.
Mwisho.
Kweli ukiangalia mazingira hayakubali hayakubali uzidi.
Mazingira ni kweli. Kweli. Na pia kuna labda wengine. Ehe.
So kutoka hapo sasa ukiambiwa wewe, ni ile unaambiwa wewe jipange sasa na maisha ni yako, umefika umri, toka sasa ujipange.
Jipange. We. Eh? We. Ujipange.
But then shout out to my mom.
Meaning ujisimamie mwenyewe.
Shout out to my mom.
Kabisa, ehe.
And kutoka hapo nikaanza kutafuta kazi yenye naweza shikilia.
Hiyo after form 4.
After form 4, immediately after form 4, in fact the second year.
Na unajua bado ni mtu ni mdogo sasa hiyo.
Bado unajua 18 years ni mtoto mdogo sana.
Ni mdogo kweli, ehe.
Ni mtoto mdogo sana, hana akili yake, umepewa hujajitafutia nini.
Sasa na umeshazoea kupewa na mzazi. Very true. Ehe.
So mi nikaenda pale, kwa kibahati mzuri nikabahatika nikapata kazi kwenye timber yard.
Yes. Pale huko kwa Meru.
Yeah, huko Meru.
Meru, ehe, kwa timba ya
So nikaajiriwa pale kwa timber yard.
Ehe.
Na unajua kule sasa ni wewe kila kitu, you're the accountant, you're the procurement, you're the marketer, you're the salesperson.
Sales person.
Karibu kuwe director.
Yaani wewe ni kazi.
Sababu decision zote ni wewe una make.
Niona peke kweli.
So unaona?
Yes.
So ikawa hivyo, nikapata a lot of experience and skills and you know how to run a business.
Yes.
Remember, I'm fresh from the high school.
Kabisa. Ai bwana, ni kweli.
Sasa tukafanya, tukasukuma kwa muda, alafu nakumbuka kuna bani niliingia ya kwanza, ikawa sasa hakuna kukata miti pale kwa kitabu.
Kuna ehe. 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 Hakuna pale, kweli.
So unajua yard bila mbao, hizo ni story.
Nakumbuka maanake pale mnahitaji mbao.
Yeah, pale hiyo ndio kitu tunauza pale.
Ndio hapo, ehe.
Haya basi, misitu ishafungwa, tunaelekea wapi?
Musikate miti.
Hatukati miti, hatuleti miti kutoka pale nje. Ah, basi ikawa hivyo.
We. Ehe.
So mdosi akaniambia sasa venye naona hapa itabidi sasa tufunge ofisi, na tukafunga ofisi.
Itabidi uende nyumbani. Wewe, Na hapo ndo.